Na wewe viongozi wa misitu na wananchi wa Kikundi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wa kata, watumishi, inawezekanika baada ya kuongea hapa mimi naenda kugeuka kuwa adui kwa watumishi wawili ngazi ya kata, lakini naomba unipokee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Umeongelea kijiji cha Mlilingwa. Kwa majina naitwa Manega A. Manega. Mimi ni mkulima mtaalamu, muda mwingine mimi ni promoter kutoka Mviwata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeongelea kijiji cha Mlilingwa ni jinsi gani kimepiga hatua upande wa mazingira na upande wa ufugaji. Wamepiga hatua upande wa ufugaji, lazima kule kuna wataalamu ambao wamepelekwa na serikali. Kata ya Tomondo, serikali imemwajiri bwana mifugo aje kututumikia wana wa Tomondo. Lakini leo haya nitakayoongea mimi naenda kugeuka kuwa adui yake, na mimi niko tayari. Hatutendei haki wana Tomondo, sioni kazi yake toka amefika hapa. Kwa ushahidi ungechukua daftari la mahudhurio hapo uangalie mahudhurio ya bwana mifugo, ni aibu. Sisi tunaathirika wakulima wafugaji. Idara ya kilimo imegawanyika. Zamani ilikuwa kilimo na ufugaji wanasoma, lakini saizi wametenganisha kilimo wanasoma peke yao na mifugo wanasoma peke yao kutokana na changamoto zilizomo kwenye mambo ya ufugaji. Lakini yule bwana hapatikaniki, kuku zinavimba vichwa, zinashuka mbawa, mbuzi hazifugiki, tunapata tabu. Hiyo moja kwa kifupi, uwajibikaji wake huko shida. Ingekuwepo mimi ningependekeza tu kwa sisi tunaathirika sisi wakulima, ungemchukua tuende naye umpeleke kata zingine, tuletee mtu akuja kutusaidia ili tufikie malengo yetu. Hilo moja. Na kuja namba mbili, nawapongeza watu wa kilimo, mabwana shamba hawana shida, nawapongeza sana watu wa kata upande wa elimu wanafanya kazi vizuri. Lakini serikali imeagiza tuunde vikundi. Serikali haina uwezo wa kumfikia mtu mmoja mmoja, inataka ifikie watu wakiwa kwenye vikundi. Tunaye Bibi Maendeleo, naye ni shida, na kwa ushahidi anajua wewe hapo unakuja naye hapa hayupo. Tutafanya nini? 10% zinazotoka halmashauri kwenye vikundi, nani anawasimamia vijana kama sio Bibi Maendeleo? Naye huyo hayupo. Naye nilipendekeza na nilikuomba ili sisi twende wakulima, manake sisi hatuna pension. Ni jinsi gani tunavyojiandaa sasa hivi ndo tunauandaa uzee wetu. Serikali imeandaa mpango, imetuletea huku chini tuandae pensheni zetu, lakini hao watu wawili wanatukwamisha. Naye huyo niliomba ungembeba na yeye uondoke naye akatumikie sehemu zingine. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Mpaka leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ushuhuda tukienda kwa zile tofali zazidi kuharibika na vijiji vingine hawajaleta tofali na hatujui mpango ule umeishia wapi. Hiyo kwenye afya. Narudi kwenye usalama. Tumepokea fursa ya kituo cha polisi kata ya Tomondo. Ukiinuka tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utaona maandishi 6 yameandikwa polisi. Lakini maandishi hayo tumechangishwa fedha zetu kutoka mifukoni kama wananchi shilingi 10,000. Na watu wamekubali kuchangia. Lakini mpaka leo jengo lile pale rangi mara kwanza ilipulizwa imebanduka, rangi mara pili imepulizwa imebanduka. Hatujui wapi mpango umeishia. Hatujui jeshi la polisi hakuna. Hatujui mpango huu ulikuwa wa juu juu, haupo kwenye 100%. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba hivi viwili kwanza. Naomba vichukue tena, ni kero kubwa kubwa kata Tomondo. Tutaumia. Ilifika kipindi uhalifu ulikuwa unafanyika sana sana sana. Kwenye afya kama nilipozungumzia, nafikia kipindi Jumamosi ukienda pale kama una tumbo la kuhara utajua uende wapi. Hakuna mhudumu. Ukoleta mbele tuko wachache. Inawezekana ni kweli uchache, lakini huyo uchache kumfika shida. Narudi kwenye miundombinu. Ni kwamba tumepata fursa ya kutengeneza barabara yetu hiyo. Tunashukuru sana halmashauri na serikali kutukumbuka. Lakini kiwango sio bora. Kwa ushuhuda, kama wiki moja iliyopita zilipiga mvua, magari yaliteseka sana. Ndio kifusi ambacho tumeenda kushindiliwa hiyo barabara. Ndugu mkuu wa wilaya, umekuja wakati wa jua. Endapo ingekuwa bahati mbaya umekuja wakati wa mvua ukapita barabara hicho kifusi kilichoshindiliwa, ungefika saa 8 hapo. Lakini kwa kuthibitisha hili, ikiwezekana basi sio mbaya zaidi ukajiridhisha ukafika sehemu ambayo kinachimbwa hicho kifusi. Na hapa si kifusi bali ni mbolea. Huu ni kiangazi, tunajiamini sana. Lakini nyakati za mwezi wa 4 haipitiki njia kutoka darajani kwenda Msumbizi, kutoka darajani kwenda Fulwe ni kifusi kiko salama, Na ni kifusi kila mwaka ambacho kinatumika. Lakini kutoka darajani kwenda Msombizi mwezi wa 4 ni shida.
Mimi naitwa Hamisi Asmani Mpinzi. Ombi langu kwenu kama mkuu wa wilaya na mkuu wa misitu, tungependa sisi wananchi wa kijiji chako cha Kikundi tupatiwe elimu zaidi ya uhifadhi kwa vitendo, ili tuhifadhi, ili tuweze kuulinda msitu wetu pamoja na mazingira yetu tunayoyatumia, ili tuweze kupunguza tegemezi katika msitu, ili na sisi wananchi tuwe tunapata mahitaji yetu katika maeneo yetu zingatii. Kwa kupitia elimu yenu na imani tukiipata itatusaidia kwa miche pamoja na elimu zaidi, ili wananchi tujiongeze zaidi kuhifadhi maeneo yetu tunayategemea katika nje ya msitu. Asante.
Mkuu wa wilaya kututembelea na kujua kijiji chetu kina maendeleo gani, lakini mpaka sasa hivi kijiji chetu maendeleo hakuna. Kama hakuna maendeleo, viongozi ndio wanatuangusha. Wanapokuja kuomba kula, basi wanakuja kwa nia moja nzuri sana, unasema kwamba huyu atatusaidia, lakini akishafikia kile kiti tayari anakupita hapa kama hakujui. Na wengine huwa hutamka kabisa kwamba kijiji cha Kikundi hakijanisaidia, kilichonisaidia mimi kijiji fulani. Lakini wakati huo alikuwa anapita tunasaidiana. Umeona? Kwa hiyo toka umeanza vyama vingi katika kijiji chetu cha Kikundi ambacho hatujapata maendeleo kwa vijana, hatujapata maendeleo kwa wazee. Sasa mkuu wa wilaya umekuja, naomba uongozi uwe nao karibu, kwamba wanapokubali kuingia kwenye madaraka basi wawe yale wanayoahidi wayatekeleze.